Habari mashujaa wa ukimya, karibu kwenye Vita Visivyozungumzwa, mahali tunapotoa mwanga juu ya mapambano tunayopigana nayo kimya kimya. Baadhi ya mapambano huwa hayaonekani kwa macho. Unaamka, unatabasamu, unaendelea na siku yako, lakini moyoni unavunjika vipande vipande. Je, umewahi kuhisi kama unabeba mzigo mzito kiasi kwamba unakuumiza lakini hakuna anayejua? Kuna ile sauti ndani ya kichwa chako ikikwambia umekuwa mzigo, hutoshi, huna maana hapa. Kama hiyo ni sauti unayoisikia, tafadhali simama kwa sekunde moja tu, kwa sababu ukweli ni huu: wewe sio mzigo, bali unabeba mzigo. Na ni sawa kabisa kuomba msaada kubeba mzigo huo. Huna haja ya kueleza maumivu yako ili ustahili kusaidiwa. Huhitaji kufika mwisho kabisa ili uonekane. Wewe ni wa muhimu hapa na sasa. Hakuna aibu katika kupitia magumu na hakuna udhaifu katika kuzungumza. Hivyo leo, kama unasimama ukingoni mwa kukata tamaa, naomba uchukue hatua moja nyuma. Mpigie mtu simu, tuma ujumbe wa SMS, sema nahitaji msaada, kwa sababu bado tunakuhitaji. Ulimwengu utakuwa bora ukiwepo. Na shujaa wa ukimya, kumbuka hayo maumivu sio mwisho wa hadithi yako. Kwa pamoja tuendelee kuvunja ukimya. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa imara, shujaa wa ukimya.